Kibweta yuko wapi? Taarifa. Oa, nisikilizeni. Hii maskani sio watoto wa kike. Mwambieni Kibweta maswala ya kunipakazia mimi mtaani mimi siyataki. Oh, Msumari kafanya hivi na hivi. Kama hawezi hii maskani mimi nitamhamisha. Kuna shughuli gani? Si Kibweta ananipakazia ile issue nimefanya mimi. Haya maswala ya kike. Kama haiwezi maskani shamshinda. Na hapa atakuwa akai. Kasharibu kila kitu. Yaani uko mtaani natuma mimi.
Kwani issue gani?
Tena amezungumza kwamba mimi yule dada nimemkaba mimi.
Sister. Sister. Mambo. Mzima.
Nashukuru.
Samahani, naomba namba zako.
Ustazi, sisi tunakuheshimu sana bwana katika huu mtaa, ndio maana tukakukabidhi kile kibla bwana hapo msikitini. Sasa ndo mambo gani haya eh? Ndo nini? Kweli nimeamini, bora mzinifu anayemkumbuka Mungu kabla ya tendo kuliko ustazi anayekaa msikitini na kuwaza ngono.
Ustazi gani leo nao? Kushe kusikia afa ni kwa ustazi? Hem, tokea hapa mikofia tu.
Ah, huu mtihani huu, Mungu atustiri tu, huu msikiti usiangamie kwa hali hii. Sidhani, muombe Mungu tu. Habari zenu bwana.
Safi.
Msumari, na shida na wewe. Msumari, nisikilize, hakuna kitu ambacho kinachoumiza kuishi na mtu muda mrefu alafu akakusaliti bila sababu yoyote. Naomba unisaidie.
Shida ipo wapi?
Mimi nataka nirudiane na mke wangu, na nimeona sasa msaada wote upo kwako, si kwa mtu mwingine. Nisaidie.
Mimi nitakusaidia. Lakini shida ni nini?
Sababu hii ni wiki ya tatu namuona mwana yuko nyumbani. Au humpi mahitaji? Kama humpi mahitaji niambie. Niambie shida ni nini?
Hayo mengine tuachane nayo, tutakuja kuongea siku nyingine.
Sawa, wewe nenda. Mimi nikifika humu nitazungumza naye.
Basi sawa Msumari, nitakushukuru sana.
Poa.